Kitu gani kingine ambacho kinakalisha baraka ya Bwana? Namba tatu. Hii namba tatu na mambo mengi sana. Ninaomba ukae utulie. Naomba ukae utulie. Kila mtu kaa tulia. Kama ni kuandika, andika kwa spidi mno. Hapa ni parefu, tuna mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo nategemea kwamba nisirudie rudie sana kwa sababu kuna vitu vingi vya kufanya leo. Kwa hiyo naomba utembee na hilo kichwani. Wewe unayejifunza, hata wewe unayetufuatilia pia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Namba tatu, kiunganishi cha tatu. Matamko ya kikuhani na madhabahu. Kitu kingine ambacho kitasababisha baraka ikae kwenye maisha yako ni matamko ya kikuhani na madhabahu. Hii sio ya kuchezea hii. Ni muhimu sana, unahitaji hii. Unahitaji hii sana kuliko. Andika alama ya nyota sentensi ifuatayo. Baraka inapotamkwa na mamlaka halali tayari imeshakuwa. Kilichobakia ni udhihirisho wake kwenye ulimwengu wa mwili. Baraka inapotamkwa na mamlaka halali tayari imeshakuwa. Kilichobakia ni udhihirisho wake kwenye ulimwengu wa mwili. Hii nafasi ambayo kuhani anakuwa nayo. Anaweza kutamkia kitu kikaivuta baraka ikaja. Ulimwengu wa roho tayari imeshanasa maisha yako. Kinachofuata hapo ni udhihirisho tu. Ni udhihirisho tu. Ni udhihirisho tu. Tuangalie andiko Mwanzo 14:18 hadi 20. Mwanzo 14:18 hadi 20. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Abrahamu alipotamkiwa yale matamko akasema, kwa kuwa huyu ni kuhani, kuhani anastahili fungu la 10, ngoja nimpatie pia. Hii ina maana yake tutaikuta huko mbele. Asifiwe Yesu.
Amen.
Katika Biblia kuna ngazi za kimadhabahu. Mtumishi anayekulisha au mtumishi anayekuhudumia anayo mamlaka ya kutamka, sio kukuombea, kutamka. Naomba mnisikilize vizuri, kutamka. Na hii haitokei tu mara kwa mara, ni nyakati fulani fulani maalum, sio ukaizoea. Maana kuna wakati mwingine mtu anamwambia nitamkie, hana kitu cha kutamkia, huwezi kumlazimisha. Anasikia toka ndani, sio wewe umlazimishe. Na kuna sababu pia nitakuonyesha huko mbele. Wewe unaweza ukapambana na jambo muda mrefu, lakini yeye akatamka mara moja, kwa sababu kiulimwengu wa roho ana mamlaka ya kufanya hivyo. Ndio maana utaona katika Ibrania 7:7 inasema wala haikanushiki. Andikeni, ndio nimeshamaliza hivyo. Andikeni, ndio nimeshamaliza hivyo. Inasema wala haikanushiki kuwa mdogo ubarikiwa na mkubwa. Nani mkubwa? Kuhani aliye mbele yako anayo mamlaka ya kikuhani. Nisikilize, watu wote tuna sura ya ukuhani kupitia Yesu Kristo. Ametufanya kuwa ukuhani. Anasema katika Ufunuo 5:9-10, anasema hivi. Wote nisikilize, nisikilize, hiyo siandike, nisikilize. Nataka nikuonyeshe, maana ukiandika hapo itakuchanganya huko mbele. Anasema akatufanya kuwa makuhani, watu wa kila kabila na kila lugha. Makuhani kwa Mungu wetu, nasi tunamiliki juu ya nchi. Aha. Tunaweza kuwa tuna maisha ya kikuhani kila mtu, lakini kuna kuhani kiongozi. Lenki yake ya kiupako na matamko yake yana nguvu. Aikutamkia jambo lazima lilete matokeo. Kwa siku moja Yesu aliwakuta wanafunzi wake ile wakiwa na hofu wakati ndiye amezikwa. Sasa ili afufuke, ule muda alikuwa tarajia hawamuoni, baadaye akawatokea. Alipotokea akawavuvia. Maana yake anawapa mamlaka ya kutamka. Wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa, mtakaowaondolewa wameondolewa. Anawaambia hao mitume. Aya hii ilikuwa ni kuonyesha Yesu anaachilia roho ya kikuhani iliyokuwa juu yake kwao. Yesu hakuwahi kuombea mtu duniani. Hakuwahi kuombea mtu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Hakuwahi kuombea mtu duniani. Yesu hakuwahi kuombea mtu. Waniangalia kweli.
Tufundisha uongo. Sifundishi uongo. Hii ni kwa mtu aliyekomaa lazima uelewe. Yesu hajawahi kuombea mtu akiwa duniani. Alichokuwa anafanya Yesu alikuwa anatamka matamko, sio maombi. Lazima ukue hiyo. Kwa hiyo hiyo hali ya kutamka ameirithisha kwa waliompokea, ambao ni viongozi, ambao ni makuhani, ni watumishi wake. Amewapa mamlaka ya kutamka. Hiyo hiyo ilikuwa juu yake. Na ndio hii anaisema katika kitabu cha Yohana 14:12. Hebu tusomee hapo. Usiandike, nitakwambia andika. Nataka nikujengee hoja kichwani mimi. Ukiandika hiyo inakuchanganya.
Yohana 14:12. Amini amini nawaambia, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo.
Kama Yesu alitamka, na sisi tunatamka. Na sisi watumishi wake tunatamka. Yako maandiko mengi tu hapo. Kwa hiyo kuna vitu vingine haviwezi kukuachia mpaka kiongozi wako atamke. Abrahamu ameshaambiwa na Mungu kwamba atakuwa mtu mkubwa, si ndio? Lakini alihitajika pia kuhani athibitishe ili ukuu uje. Sawa sawa. Hata kama unaliamini neno la Mungu sawa, lakini lazima atokee pia kuhani mbele yako akuthibitishie hilo neno. Yesu Kristo. Andika hivi. Alama ya nyota, andika hivi. Kile kinachonenwa na kuhani mbele yako, kile kinachonenwa na kuhani mbele yako ni kiunganishi chako na baraka ya Bwana. Ni kiunganishi chako na baraka ya Bwana. Ni kiunganishi chako na baraka ya Bwana. Mkato. Kipokee, kiamini na ukiishi. Kipokee, kiamini na ukiishi. Leo niliwaambia kuna maeneo 9 ambayo tutayafanyia kazi, 10 tutafanyia kazi. Shida ya Wakristo wengi, unapoenda madhabahuni mnaenda wakavu mno, huwezi kupokea chochote kwa namna hiyo. Kipokee, njoo katika hali ya matetemeko, jenga imani. Yale matamko yanafanya kitu. Asifiwe Yesu. Ezekieli 2:2. Naye aliposema nami, roho ikaniingia. Kila tamko la kuhani likiachiliwa, kuna roho inayolisababisha litokee kwako. Haleluya. Haleluya. Kila tamko ambalo akikutamkia kuhani wako, kuna roho nyuma yake inalisababisha, inalifuatilia. Mungu alipokuwa anatamka iwe nuru, ikawa nuru. Maana yake Roho Mtakatifu alikuwa ametulia, alikuwa amengojea neno. Roho Mtakatifu na roho zake 7 za kiutendaji, roho ya maarifa, roho ya kumcha Bwana, roho si ya ufunuo na nini, huwa zinangojea neno litamkwe. Kama neno halitamkwa hazifanye kazi. Hakuna mahali roho itafanya kazi ya kiungu bila neno, bila tamko. Sasa roho ya kiungu huwa inaheshimu tamko la kuhani. Akisema jambo fulani, hiyo roho lazima ije isababishe. Ndio hii anasema kwenye Ezekieli hiyo ambayo umeandika, anasema naye aliposema nami, roho ikaniingia. Kwa hilo ambalo limesemwa, limetamkwa, roho ikainuka ikaniingia. Alafu ikasemaje? Ikanisimamisha. Haleluya, haleluya. Kama nilikuwa nimechoka, lilipotamkwa neno nikasimama tena. Nilikuwa nimefungwa, lilipotamkwa neno baraka ikashika, ikanikamata kwenye maisha yangu. Na waona, Bwana asifiwe. Unajua nikifundisha hivi naona tu yeye ananifuatilia, huyu ananifuatilia. Naelewa tu. Mimi ni mwalimu, naelewa. Naona kabisa. Watamani mwenyewe mwambie kwa sasa wewe nafikiri tu naenda kapumzike nyumbani kalale. Naona ibada kwako ni kama inakulemea. Najua kabisa huyu ananisikiliza, huyu ananisikiliza, naelewa tu. Hata kutajia naweza nikutajia. Naelewa. Atusaidie Yesu. Lakini napenda fuatilia. Kuna kitu Mungu anakufikisha mahali fulani, anakutoa. Anakufikisha mahali fulani. Anakutoa mahali fulani, anakupeleka mahali fulani. Jamani, amina. Usipoteze tu kuja hapa ushangae shangae. Kuna kitu chako maalum. Jamani, amina. Nakusihi sana, fuatana nami. Hata naye yuko wakati mwingine mnongoneze, tulia, tujifunze. Kuna kitu. Amina. Andika pia hivi. Kila ninapokuambia andika hivi, kama sio namba lazima uanze na alama ya nyota.
Ndio mpangilio mzuri wa notes. Alama ya nyota. Matamko ya kuhani ni roho ya baraka. Matamko ya kuhani ni roho ya baraka. Mkato. Kinachosemwa kutoka ndani yake kina roho ya kiungu. Kinachosemwa kutoka ndani yake kina roho ya kiungu. Kinachosemwa kutoka ndani yake kina roho ya kiungu. Kwa hiyo mabano andika nguvu ya baraka. Nguvu ya baraka mabano, ambao ni ufunguo wa kufanikiwa kwa mwamini. Ambao ni ufunguo wa kufanikiwa kwa mwamini. Ambao ni ufunguo wa kufanikiwa kwa mwamini. Inawezekana mama umekwama kwenye eneo la kupata mtoto. Unahitaji ili baraka ya mtoto ije. Unahitaji kuhani atamke neno, lakini lazima ufungue moyo, uliamini hilo neno sasa. Ulipokea, uliamini. Sio tu atamke, anaweza akatamka, wewe hujapokea neno. Anatamka mzigo ni wa kwako, mkavu umekaa hivi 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 hivi. Nafikiri mimi ndo nina shida. Hakuna kitu utapokea kitu hapo. Lazima ujifunze namna ya kuiendea madhabahu. Anasema tukaribie wenye moyo wa kweli. Ili tupewe neema na rehema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Lazima ujiachilie. Asifiwe Yesu. Yohana 20, sura ya 20 ya kitabu cha Yohana Mtakatifu, mstari wa 22 hadi 23. Mstari wa 22 hadi 23. Naye akiisha kusema hayo akawavuvia. Ona? Sikiliza, amesema neno kwa neno fulani. Huyu ni Yesu. Akiisha kusema akawavuvia. Yaani kwa kusema tu uvuvio ukaja. Kwa hiyo nikisema neno linaweza likawa nikilitamka likaleta uvuvio fulani ndani yenu. Hallelujah.
Amen.
Kuna connection kiroho kati ya kuhani na yale anayoyatamka na wewe. Kati ya kuhani na matamshi yake na wewe kuna connection ukifungua moyo. Kuna muunganiko unapofungua moyo. Akitamka kitu lazima kitokee kwenye maisha yako. Anasema akawavuvia, akawaambia, naona hii, pokeeni Roho Mtakatifu. Na alipowaambia pokeeni wakapokea. Sasa nawaambia tu. Yaani nataka nakwambia tu. Utapata, sio kama nakupa hela, sio kama nakupa chukua Roho Mtakatifu hapa. Nakwambia tu utampokea, halafu utampokea. Hakuna mahali Yesu aliwapa wanafunzi wake nguvu yake, ngoja niingize kwenye moyo wenu. Alikuwa akitamka matamko alafu anapokea. Yeah. Ndio hii iko ndani ya makuhani. Tukisimama tunatamka, lazima kwako itokee kitu. Au unisikilize wewe pale. Sikiliza. Likifanyika jambo, maana yake umepokea, umetamkiwa. Sawa sawa. Kwa hiyo kuna baraka hii kupitia kuhani kutamkia, na wewe ukafungua moyo unapokea. Naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa. Anasema wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa. Maana hii Bwana aliingiza baraka ya utumishi ndani yao makuhani, kwamba mkiwaondolea watu dhambi, na anaposema kuwaondolea dhambi ana maana hii ni mbali ya hapo unapofikiria wewe. Anamaanisha kwamba dhambi na vifungo vyake, dhambi na madhihirisho yake, magonjwa ni matokeo ya dhambi. Kila kitu kibaya ni matokeo ya dhambi, na ndio kinakutesa wewe. Sasa mtakapowaondolea dhambi, anamaanisha na kila kitu atokanayo na dhambi. Anaweza kutangazia kuanzia leo, nafunga tumbo la utasa, pokea mtoto. Sasa ukifungua moyo, hilo tamko linakuwa la kwako naliishi. Kwa hiyo baraka ya Bwana unaweza ukaipokea kupitia kiongozi au kuhani wako au mhudumu anapokuelekea akasema nawe neno la Mungu, tayari ukapokea. Sifiwe Mwokozi.
Amen.
Sifiwe Mwokozi.
Amen.
Angalizo. Naona watu wananiangalia tu. Neno lako natakiwa uandike neno angalizo. Uliandike kabisa. Amen. Watu wametekwa na neno mpaka hata ile kuandika sasa unaona kwamba neno limeniingia kweli. Naweza kana nasema hivi tayari matamko haya tayari umeshafunguliwa. Toto kichanga kinaruka huko ndani tayari kwa matamko tu.
Kwani nani alipokuwa akisema ni Elizabeth? Ni Mariamu au ni Elizabeth alikuwa akisema kitoto kichanga kikaruka ndani yake?
Mariamu aliposema
Na wale ilikuwa nyumba ya kikuhani kina Elizabeth. Anazungumza na Mariamu, kitoto kichanga kinaruka ndani yake. Na wewe naona kinaruka ndani yako. Aliyesema amen nani? Imetokea nyuma kwa mtu fulani mweupe huko namuona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii andiko nitakufungulia baadaye. Alipokuwa akisema kitoto kichanga kikaruka. Nafikiri sura ya kwanza nafikiri. Ni sura ya kwanza nafikiri ilikuwa ya Luka. Watu angalia. Asifiwe Yesu. Unajua mtumishi anaweza akatamka kitu tu. Tayari muujiza ukatokea. Kuzaliwa kwake Yesu kulikuwaje? Malaika wamepata neema kwa Bwana kwa Roho Mtakatifu. Manake neno lilitamkwa na malaika. Malaika wa kiungu ametamka, Roho Mtakatifu akaja kulifanya hilo jambo. Kuna matamko atakiwa utamkiwe wewe mambo yatokee. Amina.
Amen. Ikawa Elizabeth aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake.
Unaona kitu? Maana alifungua kwenye salamu tu. Mnaendeleaje? Na kuona wewe ukiinuka. Tayari kitoto tayari. Na kuona wewe ukiinuka. Mtoto kichanga kinaruka cha hela. Napenda hela eh? Yesu, Yesu zimekuwa nyingi. No, hapana. Kwa Yesu Yesu. Haleluya. Kuna kutamkiwa na kuhani kutoka madhabahuni likazaliwa jambo. Mama nisikilize, utaandika baadaye. Twende nisikilize, maana haya naendelea kuongea utayapata. Utayapata kabisa. Saidia Yesu. Niko makini kufuatilia darasa langu, kila mtu anayeingia anapata kitu. Maana ukianza kuandika haya utaandika tu, lakini elimu yake hautapata. Na haya ambayo naendelea kufundisha utapata. Yote unatoka kapa. Bora uanzie ulipo kutia. Unatembea nayo, hii nyingine unafanyia kazi baadaye. Amina. Jamani, amina. Angalizo. Alama ya nyota andika hapo chini hivi. Baraka ya Bwana juu yako hufaidisha hadi vizazi vyako hata baada yako. Baraka ya Bwana juu yako hufaidisha hadi vizazi vyako, mkato, hata baada yako, hata baada yako. Kwenye mabano andika, kuna wakati mnajisahau, nikisahau tu kuhimiza kidogo mnaanza taratibu. Baraka ya Bwana juu yako hufaidisha hadi vizazi vyako hata baada yako. Nisikilizeni, wale wote waliotamkiwa kwenye Biblia wakatamkiwa baraka, ilienda mpaka vizazi vyao, wajukuu na vitukuu. Kuna nguvu kupitia matamko ya kuhani, yanaweza yakapitia mpaka mtoto wako na mjukuu kupitia wewe, yanaweza kugeuza hali ya familia kupitia wewe, kutamkiwa madhabahuni. Na ni muhimu kujiunganisha na madhabahu, na si vizuri kila madhabahu ikawa ya kwako. Kila madhabahu na tabia yake. Kama hali tulia, kupitia hapo kuna package yako Mungu ameiweka hapo. Asifiwe Yesu. Sasa nimekufundisha, umejua namna umuhimu wa hayo matamko ya kuhani. Sasa tunakwenda kwenye kazi. Andika hivi kwa herufi kubwa, mambo ya kufanya ili upokee nguvu ya baraka. Haraka kidogo, haraka kidogo. Mambo ya kufanya, tuko nyuma dakika 5 kwa mujibu wa utaratibu niliokuwa nimeuandaa. Mambo ya kufanya ili upokee nguvu ya baraka kupitia matamko ya kuhani. Mambo ya kufanya ili upokee nguvu ya baraka kupitia matamko ya kuhani. Uko tayari? Naomba uandike alama ya nyota nikupatie sentensi hii. Twende hapo chini. Huwezi kumkamua maziwa ng'ombe. Huwezi kumkamua maziwa ng'ombe. Kwenye mabano andika neno kuhani. Mabano. Huwezi kumkamua maziwa ng'ombe, kwenye mabano andika kuhani, usiyemlisha malisho akashiba. There is no. Usiyemlisha malisho akashiba, sahau. Ili nipate charge Ya kutamka, lazima wewe ulishe. Wakristo wengi ni wachoyo kwa watumishi wao. Mimi jamani, napita makanisa mengi, najua sindima nyingi, nazielewa. Nazielewa. Napita madhabahu mingi, naelewa ninachoyasema, naelewa. Watu ni wachoyo. Wakati mwingine nimefundisha mpaka idara. Kuwa na idara kanisani maana yake ni kuonyesha, ni kuwezesha maono ya yule kiongozi, ni kusupport. Unakuta idara zipo, kwa viongozi wako hakuna hata kile ambacho wanawaza. Hakuna, zipo tu. Zipo tu kabisa, zipo kabisa. Idara ya vijana itakuwepo, si wanawake, si idara gani, zote zipo. Ni kuwezesha yale maono ya yule kiongozi. Lakini unakuta wapo tu. Hakuna kitu ambacho kinachoendelea. Wanakutana hapo na vitu vingine vinaendelea vya kwao kwao tu. Tafutia wamefungua kanisa ndani ya kanisa. Yaani unaangalia wamekaa kinyume nyume tu. Sasa vitu kama hivyo vinaleta shida kwa habari ya baraka. Huwezi ukapokea matamko ya kikuhani. Huwezi kupokea matamko ya kikuhani kama yule kuhani hujamlisha akashiba. Sahau. Hata ikutamkia anaweza asifanye kazi. Kwanza anategemea anaweza kutamkia kuridhisha, si kutoka ndani. Ni ngumu sana. Ngumu kabisa, ngumu mno. Wakati nikiwa Manzese nafundisha hii point. Ndio ile siku hiyo binti yule akaja ofisini. Kaambia nataka nibariki hii mchungaji, nataka nisupport maono yako kwa milioni 1. Kwa mfano mnakuwa na visemi na vingi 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 vingi. Wakati mwingine mchungaji anawaza mwenyewe ataishije, ataondokaje? Hayo ni maono anawaza, anaumiza paa kichwa. Lakini unakuta washirika idara zipo wala hata hawazi chochote kile. Hata wafikiri. Na wangependa tu semina, lakini gharama zake waambie. Ndio mchungaji utakuwa unajua ndio hiyo 2000 mbili unaziona. Maana yake yule kiongozi kama anafanya kazi kwa mzigo peke yake, nyinyi mpo. Sidhani kama hiyo madhabahu itawabariki. Ni ngumu sana. Ngumu mno. Yule binti alipokuja akafanya zamani, natoa hii milioni moja, milioni moja. Kana miaka 24. Nikamwangalia. Baada mtu yeye ananiambia, wewe unafikiri ni hiyo tu? Unaona hii tunaweka ghorofa huko juu. Ametoa mifuko 300 ya simenti. Milioni 6 na ushei. Hivi. Peke yake. Mpaka anapotoa nikamwambia, mtu yeye ananiambia, namwambia ndani yake anasema, sasa mimi si ndo aniombee? Maana yafanye mimi natakiwa niombewe. Na hiyo kitu mtu kama huyo kumbariki, yaani utatamka mengi hapo hata usiku kucha unatamka. Amegusa maono yako. Kuna mshirika ambaye hata hujui hapa ni, yaani yupo kanisani. Yupo kanisani mshirika. Hujui kama ni mshirika au ni mshirikina. Uelewi hata. Hakuna ambacho anafanya, ni mchelewaji wa ibada. Ongea na kuongea. Hapa kanisani hatuli tuli, kisa michango hakuna hata mmoja. Akisikia michango siku hiyo haji. Sadaka yake wakati mwingine anatoa, wakati mwingine hatoi. Sisi wachungaji huwa tunajua huyu anatoaga sadaka hatoi. Tunaelewa vizuri. Nikaa hivi kisha mimi sikuwa nakuwa kwanza natoa, nyinyi ndio mnafuata, alafu naanza kuangalia. Na waangalia tu. Na wakati mwingine wao mnajifanya niambia wewe hii imetolewa 200 hapo. Najua tu 200 ametoa. Najua tu. Saidie Yesu. Kama ulishi maono ya mchungaji akashiba, hawezi kutamkia. Huwezi kutamkiwa. Mimi nimesafiri kaenda maeneo mengi, unafika mahali unafanya huduma kweli Mungu atendee. Anakuja mtu mmoja mpaka unamhurumia. Kwa mfano juzi mama mmoja pale Manzese akaniambia, huu mzigo naomba uende pa kwa mama na naomba utamke moja unitamkie kitu. Yaani kama nilikuwa nimechoka iseme nikatamka tu. Kwa sababu unaona unaweza kuja jamaa ameninyima, lazima utamke. Moyo wa mtumishi unaposhikwa mkono ni rahisi kutamkia. Kabisa. Sasa tumesema tamko masala ni kitu kirahisi tu. Kuna kanuni yake kiroho. Yaani waambia kiroho iko hivi, huwezi kupokea au kuvuna kitu ambacho hujagharamia. Huu ni ulimwengu wa roho. Haki na wajibu. Si ndio? Hakuna haki ambayo haina wajibu. Mungu ataniponya, anakuponyaje? Pengine wajibu hauna. Ulikuwa unaniuliza kwamba kwa nini sibarikiwi sehemu fulani. Sasa sikiliza hii. Hii nayo imekuja, hii imekaaje kwako? Chunguza sasa. Bahati nzuri hamjaona ni nani nayeongea naye. Safi. Hii ni nzuri. Maana mmegeuka, mmekuta tayari nimeshaondoa mkono wangu hapa. Wakati mwingine unatafuta baraka, tafuta mipenyo hiyo kusupport yale maono mchungaji. Taongea hapo mbele. Huwezi kumkamua maziwa ng'ombe, kwa maana kuhani mabano, usiyemlisha malisho akashiba. Kwenye mabano andika mkono mtupu haulambwi. Si mnaifahamu hii? Iandikwa kabisa kwenye mabano, mkono mtupu haulambwi. Hii mpaka kiroho ipo.
Hakuna vyadezo kiroho. Hakuna vyadezo kiroho. Lazima uwajibike. Hakuna watu kutamkia tu barikiwe. Hebu wafuatilieni hata hao mitume na manabii. Wanafuata kanuni kabisa ya Biblia. Hiyo ni kanuni kabisa, na waunga mkono, hiyo ni kanuni. Shida tu kwamba ni wanaotamkiwa hawajielewi. Lakini kanuni hiyo ni kanuni kabisa ya Biblia. Kabisa. Kabisa. Anakuambia toa kabisa, kanuni kabisa. Kwa sababu huwezi kupokea bila kupanda. Hii ni kanuni kabisa ya Kibiblia. Mwanzo 27:1 mpaka 4. Mwanzo 27:1 mpaka 4. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu, naye akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaenda nyikani uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu. Na unaona hii kanuni inataka vilivyo bora. Amina. Chakula kitamu namna ile niipendayo. Huwezi kunipa kitu kama hakijagusa moyo wangu na kubariki, ni ngumu. Issue sio kutoa tu, kinagusa, lazima ujiulize. Anasema ili nile na roho yangu ikubariki. Unaona, baada ya kula ndio nakubariki. Kama sijala kuna baraka. Kuna baraka. Ndio hii mnapambana. Chungaji nibariki. Na kutamkia, lakini na kutamkia kufurahisha tu. Lakini kusema ukweli, kanuni izingatiwe. Washirika mzingatie kanuni, iheshimiwe. Nishawishi ni kutamkia alafu sija. Kanuni hiyo ni kanuni. Nirudie mstari wa 4 kwa nirudie. Anasema ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo. Tena chagua hapa. Lazima pawepo na nini? Na choosing. Pana choosing hapa. Unaona eh? Chaguo. Usitoe tu chochote kile, unatoa tu. Unaona? Hii sabuni yangu sasa au unauza nyanya, zimechoka, bali nipelekee na mchungaji nyanya akatumie. Baada ya kuwa zimekosa soko ndio unatuletea. Kwa nini usizitenga mapema? Unataka baraka wewe kweli? Ina kanuni baraka. Na wewe tunawaombea alafu hata Mungu afungue milango. Sio kwamba hatuna upako, hamjafuata kanuni. Mnatupotezesha muda tu. Fuata kanuni. Alama ya nyota, andika hivi. Kanuni ya kiroho hairuhusu upokee ama uvune kitu ambacho hujapanda mbegu kwanza. Kanuni ya kiroho hairuhusu upokee ama uvune kitu ambacho hujapanda mbegu kwanza. Kanuni ya kiroho hairuhusu upokee ama uvune kitu ambacho hujapanda mbegu kwanza. Naomba uelewe hii kitu. Kama unataka ufunguke wewe uliyekomaa kiroho, kanuni hii, unalilia baraka, lazima upande. Isaka akapanda mbegu mwaka ule, akavuna kipimo 100 kwa kimoja. Ili avune, ilimbidi afanyaje kwanza? Ongeeni sasa hii. Ili avune ilimpasa afanyaje? Iandike hiyo nini 26 Mwanzo 26:12 hadi 13. Mwanzo 26:12 mpaka 13. Isaka akapanda mbegu mwaka ule, akavuna kipimo kimoja kwa 100. Ili avune maongezeko, baraka ije, lazima apande kwanza. Shamba lako la kupanda ulimwengu wa roho ni lipi? Maisha ya mtumishi wako, huduma, madhabahu ya kwenu kabisa. Niliwaambia watu nikasema tena, ngoja niseme na hapo tena, maana hii nimelisema mara mbili, hii somo nalifundisha. Mkialika wageni kanisani kwenu, sio wageni wa mchungaji. Makosa makubwa sana hayo. Ni wageni wa kanisa. Kanisa ni nani? Ni wewe mshirika. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Lazima wakati mwingine uchungulie mahitaji muhimu yapo, kama mimi mwenyewe. Kama sio unataka baraka, fika nafanya hivi. Nilienda kanisa moja, ilikuwa ni nafikiri maeneo ya Mburahati nafikiri. Nimekaa pale kwa mtumishi mpaka mama mchungaji anafua nguo zangu.
Hapa kwenu na wahifadhi tu. Nitaka nizungumze pia. Ni kosa kubwa. Tunaangalia mingine hili, hii ni kosa hii. Ni kosa hii sio sawa. Wageni si wageni wa mchungaji, ni wageni wa nani? Wa kanisa. Makosa makubwa sana. Sasa nikamwambia kama wewe unaenda kufua mama mchungaji, ziache hapo. Nilikuwa sijajua. Nikijua mara nyingine tena hamna, nitaziacha hivyo hivyo. Marufuku hii haipo. Haipo. Haipo, sio taratibu. Kama washirika wako unezaa, hawa ndio wako wafanyie wafanye, sio wewe mama. Atusaidie Yesu. Lazima tuone, ndio hii tunasema UWA na nini nini, umoja wa wanawake watumishi, ile chombo kinafanya kazi gani? Ndio moja hapo ya kazi hizi ndani ya kanisa. Sio mpaka mchungaji aseme hizi ndio kazi zenu, sio mama mchungaji. Najua naongea na makanisa mengi mnanifuatilia. Hii ndio kanuni, kila chombo kile ndani ya kanisa ili kusaidia huduma ya mchungaji. Analeta wageni hata kama wako kwake, chombo kifanye, mashemasi pia wapo, ndio moja ya kazi yao. Sio kupanga viti hapa kanisani na kuangalia yule amechelewa achelewe. Kuna zaidi ya hapo. Kama mnataka baraka, ndio kanuni, ndio system ya baraka, ndio shamba lenu la kupanda hilo. Jitoe hata mtu mmoja, sema mimi nitafanya chakula chote ambacho mtumishi anakuja pale, mimi natoa. Baraka ya Bwana ndio utaikalisha kwa sura hii. Huwezi kulilia baraka wakati wewe hujapanda. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Kwa hiyo wakati mwingine kuna vikosa vingine huwa vinafanyika tu. Wakati mwingine tunaviangalia tu, hii hapana, hii hapana, hii hapana. Sasa mimi kanisa nilikuwa nimewaambia, nilipowaambia baadaye nikamtoa naomba uongee na halmashauri ya kanisa, akasema okay, afadhali hapo hapo penyewe. Kaandika kweli kweli. Kikao kabisa kaongea nao mpaka watu walikuwa wanalia. Naomba mtu samehe sisi watu. Jioni yake hawakuwa na kitu hata wapeleka kwa mchungaji mpaka sasa ikaambia kuisha. Ilikuwa siku ya Ijumaa, jioni yake mfuko wa ngano, mfuko wa sukari, jana wameleta mfuko. Kumbe mpaka useme ufundishe. Yalikuwa wapi hayo yote? Yaani mfuko wa sukari umebebwa, baadaye kaona wa ngano, mfuko wa sabuni naona umeingia. Baadaye naulizwa shemasi, nguo zako wamejaa hapo, wanapika. Hiyo ndio inatakiwa sasa. Sio mama mchungaji, ni kosa hiyo kubwa sana. Ni kosa kabisa. Yeye kazi yake aombee huduma, anawaombea nyinyi kuwatamkia. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Kwa hiyo kuna makosa mengine tunayaona sema hili nitalilenga kwenye somo. Nitalilenga kwenye somo hili. Asifiwe Yesu. Jamani, asifiwe Yesu.
Amen.
Mahali pengine huko ninakopita huko. Mara sasa mnaniangalia kweli, tolea macho. Hauna sisi nimekuwaje? Kama lipo rekebisha tu. Na mimi naongea na wewe mshirika. Wewe mshirika ufanye. Haya ni matokeo ya watu kujivutavuta. Kwamba watu wanaingilia sehemu ambayo sio ya kwake. Akija mgeni mashemasi ni kazi yenu, sio kazi ya mama mchungaji. Mnataka baraka? Akifanya yeye nyinyi mnakosa baraka. Hili ndio shamba lenu la kupanda mbegu zenu. Kanisa moja nafikiri la TAG Igunga mjini pale. Alinipigia juzi askofu wao nikiwa hapa, akaniambia kwamba Pentecost nataka uje, nikamwambia nitakuwa sehemu nyingine. Akaniambia siku moja alikuwa ananiambia kwamba, ananiambia bwana, tukitangaza sehemu unakuja, mtu mwingine ajitolea peke yake chakula chote, sehemu ya kulala mtu mmoja mmoja. Mwingine anasema mpaka na nauli yote mimi nitalipa. Hawa watu nikamwambia naomba uniandikie majina yao, nataka nitamke neno. Akaja niambia hiyo kitu nilipofika. Mama mmoja leo anasumbuka na Wachina ambao wajenga bomba la mafuta wanajenga wale, wamemsumbua, tumepambana nao kwenye maombi. Nilienda siku 4 nikafunga na kuomba pale, kulala kwenye ile madhabahu siku 4 mwaka jana. Kwa sababu amegusa mahali, kama singegusa mimi nafikiri ningeenda. Hamna. Tumeomba naye usiku, akaniambia tuombe. Juzi nikaenda kwa kwenye msiba, akaniambia uje ulale kwetu. Yaani nikalala pale usiku tukaomba nao. Yote hii ni kutafuta baraka. Watu wanatafuta baraka. Na wale watu Mungu amewabariki sana mno. Baraka inatafutwa, ni wajibu. Jitoeni. Kuna mambo watu hamjitoi. Kwa mfano, mimi nakunywa maji mengi sana hapa. Wewe unakunywa maji mengi mno haya. Haya. Hata mtumishi mwingine akija Dar es Salaam ni joto, si ndio jamani? Unaweza ukatoa, mimi natoa katoni 3 za maji kwa ajili ya madhabahu. Hiyo tutakufundisha utumishi. Maana yake una support yale maono ya mtumishi kwenye hiyo madhabahu. Fungu la baraka ile kiongozi mtumishi akiwaombea na wewe una sehemu yako. Sasa unakaa tu juu hivyo, tafuta mipenyo ya kumtumikia Mungu. Tafuta, sio mpaka uambiwe, kuna mengine hutakiwi uambiwe, jiongeze. Hii ndio namna ya kushughulika. Hebu soma hili andiko hapa. Mathayo 10 41, Mathayo 10:41. Mathayo 10:41. Mathayo 10:41, lakini pia Galatia 6:6 mpaka 7. Galatia 6:6 mpaka 7. Nianze na Mathayo 10:41. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii. Naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Hii thawabu inayosema ni baraka aliyoibeba itakuwa juu yako. Huyu mtumishi huyu anasema nabii, maana yake ni yule ambaye anamfunua Kristo kwako. Ndio maana ya nabii, sio hao mitume na manabii. Elewa vizuri. Kiongozi wako anayekulea ni nabii wa maisha yako, anamfunua Kristo kwako, anakuondoa taka ujinga ndani yako wa kiroho. Lakini pia mtumishi yote ambaye akisimama akafundisha, maana yake nini? Huyo ni nabii, anamfunua Kristo, neno la Bwana kwako. Maana ulikuwa hujui, unajua nabii wa maisha yako. Amebeba maisha ya maswali yako ya maisha huyo mtu. Kwa hiyo unapojiunganisha naye, maana yake unaidaka, maana yake unaipakua, una download ile baraka, unaileta kwenye maisha yako. Naomba muelewe watu wa Mungu. Kuna watu wanasema sana sana, mimi najiuliza mbona mimi niko kanisani fungu la kumi naweza kuwa natoa sana. Je, hapa hilo eneo, hilo eneo, hilo eneo. Nilikuwa juzi na rafiki yangu mmoja, yule ni mtu wa Meru, tumefahamiana miaka 20 kitu. Alipita changamoto moja ya kukosa mtoto, nikawa naomba nao. Walikaribisha pepo naomba. Yule jamaa alitangulia kuoa miaka mingi. Kwenye harusi yangu hakuna kitu ambacho atashughulikia, mahali amechangia. Naambia mtumishi, mimi hapa nakuunga mkono. Mchango akatoa harusi, hata kuja. Aliponiambia na birthday ya miaka 50, nikamwambia nakuja. Na mchango natoa, nikatoa, nikaja. Kaombea, tunamwamsha usiku tunaomba naye. Sema wewe ndio mtu wangu ambaye unanishika. Na biashara zangu zinakwenda kwa sababu yako. Na mimi nasikia amani. Wewe ndugu labda wakati mwingine anakutumia, maana akamwambia leo kavocha tu 100,000 kavocha. Sasa nikasema wa kumwombea ni yupi, si ndio huyu? Tuongee tu kweli mchungaji. Mtu huyu ambaye anakugusa na hiyo maisha yako, na wewe mpaka hata unapata namna ya kuishi kama mtumishi. Na yule ambaye yupo tu bumbumbu ambaye hafanyi kitu utamwombea yupi? Unamwombea yupi? Mkono. Mkono wenye kitu ndio kweli. Hata kama nitakuombea wewe, nitapita bla bla nyingi zitakuwa. Na baba mbariki, kwanza navaa shati baba mbariki huyu na nini. Jana kwanza amechelewa ibada na kemea mapepo ndani yako. Saidie Mungu. Mtumishi niombee. Njoo pige magoti. Napiga magoti hapa. So, piga magoti. Baba kutana naye. Kutana naye. Kutana naye. Hiyo roho iliyo ndani yake. Kutana naye. Kutana naye. Anakutingisha hivi. Kumbe na maujinga yako anakutingisha huko ndani. Baba kutana naye. Mfinyange upya huyu mtu amekuwa ni mbisha, ni mtesa kanisani hapa. Haya maombi ya kubariki. Utafurahia. Kama unataka maombi mtiririke, uwe na kitu wa mkono baba. Oh, mwanangu huyu. Mpaka hata unasikia raha. Kwa sababu kuna kitu ananishika mkono kwenye utumishi. Baba mwanangu huyu na mwendo. Napita naye kwenye mapito yake. Mwanangu mzuri, mboreshe kazini kwake. Na walani watesi wake. Maombi hayo ni mazuri. Lakini hayatokaje? Hapa pameguswa. Wamekuja wengi wanataka matamko. Wengine wachoyo kweli, wachoyo mno. Wachoyo, ndio wana wachoyo, wachoyo. Jiwekee tu nani tu utaratibu. Mchungaji atakuwa anamtumia mimi kila mwezi. Atakuwa anamnunulia vocha hata ya 30,000 kila mwezi, mwaka mzima, alafu uone kama utabarikiwa. Yaani tafuta tu mpenyo wa namna Mungu aguse maisha yako. Sasa shida yako, mpaka tujue mchungaji mpaka akuombe. Hatuwaombi. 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 Na nikikuomba ni amri pia, si ndio? Utabarikiwa kwenye amri. Sasa tengeneza mipenyo yako ya kutoa. Asifiwe Yesu. Sasa yule ndugu aliposema na jambo langu, alisema mchango nikatoa haraka sana, mimi nikatoa. Wa shukrani, na ibada ya shukrani tumeweka 50. Kwanza kaniambia naomba unishauri, wewe umekuwa ni mtu wangu kwa mambo yangu mengi. Nafanyaje? Nikamwambia kwa hiyo tengeneza grupu kama la harusi. Alafu marafiki zako wote uweke pale. Kweli karibu watu 200 akimwomba huyu, sasa nakuunga mkono milioni 5, nakuunga mkono milioni 6, ngapi ngapi. Kuja kuangalia wahadi tu karibu milioni 28.
Umekuja kukalculate kutoa mpaka tunafika hiyo siku tarehe 11 mwezi wa 5. Tuna milioni 27 kasoro kama 200,000 3. Na ninavyokuambia leo tayari nimeshapata hiyo gari, tayari mchungaji ameshanunua gari tayari. Ngoja nikuonyeshe hapa. Tunaandikie mate wakina wino kwa hapa. Asifiwe Yesu. Akatenga hiyo pesa 40% kwenda kwa mchungaji wake anunue gari. 40% nyingine kwenda kufunika kazi fulani kanisa ambalo lilijengwa mahali fulani Kibamba, kwenda kulifunika. 20% ndio hiyo tulikula. Tukaserebuka hapo. Tusaidie Yesu. Bwana asifiwe. Mbona mnaniangalia? Gari hapa. Hii hapa gari. Ndio kabisa. Hii hapa. Ndio na mimi mchango wangu kwa hapa. Sasa huyu akibaba abariki na mimi nipo huko. Akitamka huyo bwana mimi nimo huko nimejiunganisha. Hivi mnaonaje mchungaji akawa na gari kama hiyo? Eh? Msipige makofi, kuneni vichwa, makofi mtapiga baadaye. Itapatikana. Eh? Gari nzuri kabisa, kifaa kiko hewani kabisa hicho. Eh? Alafu wote mnaoiangalia hiyo picha, tunaanzisha mchango wa kununua gari ya mchungaji. Wote ambao mtakaiangalia. Mwezi kwa mnaangalia tu. Wana wameshakataa, irudishe tu. Bwana atusaidie. Galatia 6:6-7. Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema mawili. Eh? Kama ni sukari, eh? Mwanafunzi maana yake ni wewe mshirika. Mkufunzi maana yake anayekufundisha neno la Mungu na kufundisha na kusimamia. Mshirikishe sasa. Sawa sawa? Sawa sawa? Kama ni mavazi mshirikishe. Ndani ya Kariakoo hivi huwezi kwenda pale Kariakoo ukaweka kitambaa cha suti kizuri cha 40,000 hivi ukaletea mtumishi wako. Huwezi. Unaweza tu. Na namna hiyo ndio kukalisha baraka ya Bwana. Nataka niwaombe jambo moja. Usizoee kwenda kwa mchungaji wako bila kitu mkononi. Makosa makubwa sana hayo. Hata kama ni kidogo, lilia baraka ya Bwana, jiunganishe. Mimi nawafundisha siri ya kiroho. Sawa sawa. Alafu ukienda fanya mambo yako yaliyokupeleka, ukimaliza ondoka haraka. Nyumba za kikuhani zina mambo mengi. Pengine wanapanga wawe na maombi nusu saa ijayo, wewe unakaa saa nzima. Tutawapotezea ratiba. Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio nyumba za kikuhani zilivyo, tuambie tu kweli. Lazima ujiongeze. Nenda na shida yako, sasa mimi nakuja leo. Takaa nusu saa. Sawa, kungojea. Ikishaisha na dakika 25 26 anza kuaga. Naomba hizo dakika 2 3 unaondoka. Sio unakaa pale unajimwaga, sababu leo nakuja kuwasaidia kufua tu. Tusaidie Yesu. Atusaidie Yesu. Atusaidie Yesu. Kwa hiyo kama wewe maisha yako umejieneza, labda una mashine ya kufulia, na kwa mtumishi wako hakikisha mashine ya kufulia ipo. Hakikisha mashine ya kufulia ipo na kwake. Wangapi na mashine za kufulia? Nyosha mkono. Hamnyoshi, mnanyoshea rohoni eh? Maana naona mtu mmoja hapa. Haki ili kuhani aguswe, kile wewe ulicho nacho shirikisha, ona umuhimu na yeye apate. Hata kama una gari, ona na yeye umuhimu apate. Amina. Naona mnaniangalia kweli sasa, mtumishi anaongea nini? Andika alama ya nyota hivi. Huduma na maisha ya kuhani ni shamba lako unalopaswa kupanda mbegu zako. Twende spidi kidogo. Huduma na maisha ya kuhani ni shamba lako unalopaswa kupanda mbegu zako ili zikulete katika kutembea na baraka ya Bwana. Huduma na maisha ya kuhani ni shamba lako unalopaswa kupanda mbegu zako ili zikulete katika kutembea na baraka ya Bwana. Yaani ndugu zangu, niwaambieni maisha ya kiroho hayana mkato. Tuna kazi fulani ya kuandika dakika kadhaa hapa. Naomba tuende spidi kidogo. Kuna vitu vya kuandika vingi pia hapa chini. Sasa tuende alama namba 1 ya Kirumi. Kuna vitu nataka nikupatie hapo. Twende haraka kidogo. Mkubali na uamini kile anakisema mbele yako. Mkubali na uamini kile anakisema mbele yako. Mkubali na uamini kile anakisema mbele yako. Mkato. Kipokee na ukiishi. Kipokee na ukiishi. Kama unataka Ya kiongozi wako akitamka mambo yatokee. Jitahidi kuishi naye kwa adabu. Mkubali na uamini kila anakisema mbele yako, kipokee na ukiishi. Usikae mahali ambapo kiongozi huyo una mgogoro naye ni mbaya. Chochote akitamka kwako inakuwa ni laana, kwa sababu wewe mgogoro naye. Sawa sawa. Ishi naye kwa kumwamini, mpende, mjali. Akisema kitu kwako ni mafuta, kiheshimu. Kwenye mabano andika kwenye mabano hivi: ruhusu moyo wako umkubali. Ruhusu moyo wako umkubali mkato. Jenga maisha yako kwa neno la Bwana kinywani mwake. Jenga maisha yako kwa neno la Bwana kinywani mwake. Tuna kazi kubwa ya kuandika mno. Tuna kazi kubwa ya kuandika. Jenga maisha yako kwa neno la Bwana kinywani mwake, sio mwako. Spidi kidogo, spidi kidogo, spidi kidogo. Jenga maisha yako kwa neno la Bwana kinywani mwake. Naomba nikupatie andiko. Andika 2 N Y A kituo 20 sura mstari wa 20 pia. Na kuna kurahisishia. Maana ungeanza kuandika Mambo ya Nyakati yote ungeandika mpaka uje umalize, dakika zimeshakatika. Mambo ya Nyakati tunaandika kifupi tu, nya kifupi tunaandikaga hivyo. 20:20. Wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa akitoka, Yehoshafati akasimama akasema, huyu ni mfalme. Nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Nabii wake nimekwambia, yule mtumishi mbele yako anayelifunua neno la Mungu kwenye maisha yako ni nabii wa maisha yako, anayeleta ufunuo wa neno kwenye madhabahu yako, nabii wa maisha yako. Andika angalizo. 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 Mstari unaofuata alama nyota, sentensi ifuatayo. Kinywa cha kuhani ni mbadala wa kinywa cha Mungu. Kinywa cha kuhani ni mbadala wa kinywa cha Mungu. Kinywa cha kuhani ni mbadala wa kinywa cha Mungu. Kupuuza kinywa chake ni kupuuza kinywa cha Mungu. Kupuuza kinywa chake ni kupuuza kinywa cha Mungu. Narudia, kinywa cha kuhani ni mbadala wa kinywa cha Mungu. Kato. Kupuuza kinywa chake ni kupuuza kinywa cha Mungu. Mkato. Ni kujifarakanisha na baraka ya Bwana. Ni kujifarakanisha na baraka ya Bwana. Ni kujifarakanisha na baraka ya Bwana. Kwa hiyo ni vizuri sana mkakaa mahali ambapo unamsikiliza mtumishi wako anayekulea. Aikwambia hii hapana, hapana. Na naomba pia mnisikilize. Kuna tabia fulani kwenye makanisa yetu hivi sasa, mshirika anaweza akajiambia kuacha kwenda kanisa, kwenda kanisa hata mwezi mzima au wiki tatu. Yuko nyumbani. Kubali kulelewa, acha kuishi pasipo malezi ya kiongozi wako. Acha kuishi kama mtu ambaye unajitawala mwenyewe. Kubali kutawalika. Huwezi kukaa kwenye madhabahu ukaendelea kujitawala mwenyewe ukawa salama. Haiwezekani. Kama kuna sababu, kama leo siji, toa taarifa. Kama kuna tatizo, toa taarifa, tuje tukuone, tukutamke mbele za Bwana pia. Sio unakaa wiki tatu uonekane kanisani. Kama leo huji kuabudu hapo, unaenda sehemu fulani, toa taarifa. Au sio kutoa taarifa, muombe kiongozi wako. Akisema hapana, usibishane naye. Njoo kanisani kwa amani kabisa. Haya ndiyo maisha ya uwana mbele ya Baba, na ndivyo kutengeneza mkondo wa baraka za Bwana kwenye maisha yako. Hatuwezi kuishi tu kila mtu anaishi anavyotaka, haiwezekani. Hilo sio kanisa. Kanisa sio genge fulani la watu wanaoishi ndio utaratibu. Kanisa lina utaratibu wake. Asifiwe Yesu. Tazama ilivyo vema na kupendwa ndugu akae pamoja kwa kama mafuta yashukayo toka wapi?
Anasema Haruni ni kama msingi wa kanisa. Kuhani anayo sheria kwenye kinywa chake. Aikwambia acha, acha. Kuna washirika hapo ukimwambia wiki nzima hapatikani, wiki mbili. Mra Kristo mchungaji, basi patikani huko nilikuwepo. Ulikuwa patikani, mbona wengine wanapatikana huko? Niko tuko Chamazi mwisho, ni basi kuna mtu wa Chamazi hapa. Mtu wa Chamazi, natoa mfano. Huko Mbagala. Mbagala ipi? Mbagala kuu kule pembeni pembeni kuna sehemu pale kama unaelekea Kongowe, kuna kiwa zishiki wapi? Mimi bwana nimepita kote huko wapi? Kwamba ni ujanja ujanja mshirika ambaye utawariki wewe, tawalika. Wakati mwingine baraka ya Bwana haitembei na wewe, unakaa kwenye madhabahu bila kujali hiyo madhabahu. Umjali kiongozi wako mheshimu. Tunafunga na kuomba siku 21. Wewe hata huna sababu hata ufungi na upo tu. Alafu ni mshirika, mshirikina kabisa wewe. Walio wa kanisa hili wanafunga. Kama kuna tatizo mwambie kiongozi wako, lakini kama haufanyi na hamna taarifa yoyote, wewe hufai kwenye hiyo madhabahu. Wewe ni genge la wazururaji. Lazima muishi kwa utaratibu. Ndio baraka za Mungu zilivyo, ndugu zangu. Ndipo alipoiamuru baraka akasema, si ndio jamani? Utaratibu. Ishi katika umoja, tawaliwa na kiongozi, sikia sauti yake, iheshimu. Ishi kwa neno la kinywa chake kwenye hiyo madhabahu. Aikwambia hii hapana, hapana. Hata kama yeye anakosea, basi endelea kumwombea Mungu, Mungu atasema naye yeye kimwanadamu pia. Sawa sawa, sio kupambana na kiongozi. Kutoka 4:12. Basi sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kufundisha utakaolonena. Naona hiyo kitu? Iandike, iandike, nimeshatoka. Namba 3, namba 2 ya Kirumi. Namba 2 ya Kirumi. Watu wangu bado hawajanisoma. Unajua wakati mwingine ukisimama madhabahuni kufundisha hivi unamsoma huyu mhubiri anaendaje endaje? Anafundisha hivi unatembea naye. Asifiwe Yesu. Tuna kila sababu sasa hivi ya kuandika notes za kutosha ili zitusaidie mbele na ziwasaidie pia wengine. Amina. Namba 2 ya Kirumi. Jiunganishe na matamko ya kuhani. Twende haraka kidogo. Jiunganishe na matamko ya kuhani kupitia kuyagusa maisha yake. Kupitia kuyagusa maisha yake. Kupitia kuyagusa maisha yake. Unajisikia vibaya hali yake. Tafutie maji. Tumie maji, tafutie. Tusaidie Yesu. Sasa angalia, ukienda muda ukatumia muda mrefu na unapitwa huko. Jiunganishe na matamko ya kuhani kupitia kuyagusa maisha yake. Kutoka 17:12. Kutoka 17:12. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatoa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Sikiliza, huyu ni kiongozi wao. Wanafanyaje? Na dira ya maono ndio iko nao yeye. Amelemewa sasa. Na walikuwa wakienda kwenye vita wanapigwa kwenye vita. Hawa wakagundua, tumemtelekeza kiongozi, maana tunapigwa. Cha kufanya mimi Huri ngoja nikae mkono huu na wewe Haruni kaa mkono huu. Tunamtegemeza. Mikono yake ilipoinuka juu wakaanza kushinda vita vyao. Ndio unaona hii andiko la Kutoka 17:12 kama ulivyoliandika. Unaona hapa. Sasa kuna vitu hapa nataka nikuonyeshe kwenye maisha ya kiongozi wako, kuna vitu muhimu vya kufanya. Asifiwe Yesu. Twende haraka kidogo. Husika kwa kumhudumia mahitaji yake kimaisha. Husika kumhudumia mahitaji yake kimaisha. Husika kwa kumhudumia mahitaji yake kimaisha. Wewe unafanya biashara, angalia katika hiyo biashara mchungaji wako anaweza akawa na uhitaji. Akumbuka mahitaji yake pia, nipeleke nini ili maisha yake yaende. Unapoyagusa maisha yake ni rahisi mno kutamkia milango ikafunguke maisha yako. Baraka ya Bwana ikaja juu yako. B, ombea kusudi na huduma aliyoibeba. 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 Kwenye mabano andika Mafuta mkato, kibali mkato, ulinzi mkato, mkono wa Bwana juu yake. Muhimu sana haya, muhimu sana haya. Mafuta, kibali, ulinzi, mkono wa Bwana juu yake. Nimeona pale mna ratiba ya wanawake Jumanne. Sijui kama hii kitu inafanyika. Lazima mnapokutana kama idara, tengeni hata robo saa, ombeeni maono ya kiongozi wenu. Hiyo ni kujiunganisha na mafuta aliyoyabeba. Baraka ya Bwana mtaipata kwa sura hiyo. Sasa mnatuombea ndoa zetu, na watoto wetu, tuombee na nini wagonjwa. Amen. Twendeni nyumbani. Kuna mamlaka inayowalea kama idara. Tamkeni kwa Bwana, inueni. Hiyo ndio namna ya kumtegemeza mikono, kuwezesha kwa maombi yako. Amina. Amina. Amen. Wangapi naelewa vizuri? C. Wezesha maono ya kujenga ufalme aliyanayo mbele yako. Wezesha maono ya kujenga ufalme alionayo mbele yako. Wezesha maono ya kujenga ufalme alionayo mbele yako. Hili nimelizungumza hata kule juu. Twende haraka kidogo. Ombea, samahani, wezesha maono ya kujenga, hiyo sio ombea, ni wezesha. Wezesha maono ya kujenga ufalme alionayo. Kujenga ufalme alionayo, wezesha maono ya kujenga ufalme alionayo mbele yako. Kwenye mabano andika neno yafuatayo. Ombea upatikanaji wa rasilimali. Ombea upatikanaji wa rasilimali. Inawezekana tunahitaji muziki, vyombo vya muziki. Tunahitaji hata wapigaji wa muziki. Hizo rasilimali zinahitajika kwenye hayo maono. Tunahitaji labda kupanua eneo, rasilimali hizo. Ombea sasa hizo. Ombea. Jiunganishe uombee. Kwa hiyo ombea upatikanaji wa rasilimali mkato, toa kwa uaminifu. Unapotoa kwa uaminifu, kama ni sadaka pia na fungu la kumi, hiyo unasaidia ile huduma iweze kusimama ndugu zangu. Usipotoa kwa uaminifu unasababisha udhaifu. Na wewe uko mahali hapo hapo. Toa kwa uaminifu mkato, tumikia maono hayo kwa mali yako. Tumikia maono hayo kwa mali yako. Hii ndio kuwezesha maono ya kujenga ufalme alionao kiongozi wako. Hii ndio inakuwa rahisi yeye kutamkia. Tumikia madhabahu hii kwa mali yako. Usiangalie mwingine anatoa nini, toa kama wewe ambaye unataka baraka za Bwana. Unajua nini nikwambieni, kuna mambo mengine ambayo sio lazima tuchangishane. Ni watu tu wawili, mimi nitafanya, mimi nitafanya, mimi nitafanya, mimi nitafanya. Basi. Na maisha yanaenda. Kwa namna hiyo hata kiongozi wenu anaweza kaa anaita semina mbalimbali. Anajua nina watu. Lakini anasema kwa hali ilipo sasa hivi hamna. Anajua tu wewe ukisimulia ukimwambia Isaac atoe, mtabanana hapa, hata akuelewi. Ukimwambia ana, hamna hata elewa. Yule jioni ndio kabisa yule hamna kitu, makopo kabisa pale. Anajua moyoni mwake. Hata sema kwa kinywa cha nje, kinywa cha ndani anaongea. Anajua kabisa hapa na mshirika wa Sara. Hawezi support chochote kwenye haya maono ndio nayo. Lakini nguvu ya kiongozi ni watu wake wanaotumikia yale maono kwa uaminifu. Hiyo ndio nguvu ya kiongozi. Kiongozi yoyote atajivunia watu wake iwapo anatumikia yale maono alionayo kwa uaminifu, iwe ni kwa mali zao. Lakini kama ni watu ambao mnaingia kanisani kwa nini nyingi, hamna anayefanya, yale maono yanabakia hayana mwajibikaji. Tumia mali yako kuwajibika, tumia mali yako. Michango mingine sasa mimi natoa wote huko. Sema kabisa. Jamani, tuna mchango fulani nataka tutoe 200,000, toa peke yako. Sema mchungaji, hiyo 200,000 kuliko mimi nataka nitoe yote hii hapa. Atakutamkia baraka, ataanza kuomba ofisini hata ishani mpaka njiani anatembea kwenye boda boda, baba asante, Roho Mtakatifu tembea. Kumbe akutembelee wewe, hata yeye amesahau kujiombea. Kifika nyumbani huko nyumbani mpaka anaomba maombi ni wewe tu. Hayo maombi hayo ni nguvu ya baraka amebeba. Lazima yafyatue kitu kwenye maisha yako. Kuhusu namna hiyo, hata ukaa kanisani mshirika ambaye unajaza viti bila sababu yoyote. Uwe na sababu ya kujaza viti hapa. Najaza viti natumikia maono yaliyopo kwenye hii madhabahu. Usiwe mpita njia. Usije hapa kama stendi. Ngojea basi nipande niondoke. Sawa sawa. Namba 3 ya Kirumi. Namba 3, namba 4 tunamaliza tunaenda kwenye maombi yetu. Mnene na umsemee vizuri kuhani wako. Mnene Na umsemee vizuri kuhani wako. Mnene na umsemee vizuri kuhani wako. Mkato. Mnene na umsemee vizuri kuhani wako. Mkato. Fanyika tangazo lake kwa kile alichokibeba. Fanyika tangazo lake kwa kile alichokibeba. Wewe una marafiki zako wengine hawajaokoka, majirani, waambie jamani, kanisa letu ni pazuri, mchungaji wetu ni mzuri, akikuombea akakutia moyo, mambo yako yanawezekana. Ukipata mshirika wa hivyo, utamwombea sana huyo mshirika. Mleta watu kanisani, fanyika mwinjilisti unayesapoti maono ya yule kiongozi. Sawa sawa. Kazi ya kiongozi ni maono, wala sio kuhubiri watu, ni kulea hao watu waliopo. Washirika ndio kazi yake, kuleta watu washirika. Hii roho ipokee. Kuvuna nafsi kunakalisha baraka ya Bwana kwako. Msaidie kiongozi wako kuvuna nafsi, watangazie huduma aliyoibeba. Usikae kimya. Kuna sehemu natangaza kule, waambie waje, walete kwenye madhabahu yako. Jamani, amina. Hii ndio kugusa maisha ya yule kiongozi, atamke neno juu yako. Hata ikitokea siku anasema sasa jamani, leo Mary anaolewa, anapelekwa Morogoro, kiongozi usiku halali, yeye Mungu nafanyaje? Lakini wakati mwingine kama unaolewa wewe ni mzigo, sema afadhali aende, ndoa ifungwe hata saa 10 usiku aondoke kabisa. Mtu mmoja akaniambia, ukiona umeoa mahali kwa Wahehe, Wahehe wanafurahia sana binti yao kuolewa, ujue wanafuraha kuwaondolea mzigo. Wanafurahia, wanacheza, au mzigo umeondoka, afadhali mpaka mpaka saa 4, ngoja aende huko. Ukiona Wanyakyusa pia wanafurahia sana binti yao ameolewa, jiulize, kwa nini wanafurahia hivi? Kwa nini wasihuzunike? Maana yake huyo binti alikuwa ni mzigo. Ukiona Wadigo hivyo hivyo, sio Wakinga hivyo hivyo, Wasafa sijui na watu gani hivyo, Wasukuma pia. Wasukuma wanaenda kuwaoa sana Mbeya, si kwa nini? Sijui kwa nini. Sijui. Labda kuna watu wazuri pia huko. Bwana asifiwe sana. Haya. Kwa hiyo lazima pia umshawishi kiongozi wako kuumia unapoondoka. Ona, oh, ameondoka jamani. Hebu fikiria kama yule binti nilikuwa nakwambia mchungaji anasema kama anaondoka anaenda Arusha. Huyo mchungaji atakuwa analia. Ile 300 tena mifuko haitapatikana nini jamani zake baki. Lakini kama uko kanisani wewe unampuuza tu, sema huyo aondoke tu. Tena bebeni haraka huyu, ondoeni haraka huyu. Yaani mtu akija anasema baba naolewa. Hata kuombea siwezi, nasema Mungu asante nakushukuru kwa sababu anaondoka hapa. Maana mzigo ikabisha ukaambia kitu. Futa viti tu kananungunika mwaka mzima kanungunika tu. Yaani sio asset ndani ya kanisa, ni mzigo. Tumikia maono ya mtumishi wako, uguse maisha yake. Akitamka, oh, lazima milango ifunguke. Amina. Kwa hiyo kwa mabano andika hivi: mnadi mkato, mnadi mkato, fanyika sauti yake kwa wengine. Fanyika sauti yake kwa wengine, ipeleke sauti yake kwa wengine. Wewe mshirika, fanyika sauti yake kwa wengine, mkato. Vuta wengine kujiunganisha kwake. Vuta wengine kujiunganisha kwake. Vuta wengine kujiunganisha kwake. Jitahidi, ni wewe utakayesababisha huduma ya mtumishi wako ionekane, ni wewe. Kwa hiyo mnadi mkato, fanyika sauti yake kwa wengine, mkato, vuta wengine kujiunganisha kwake. Amina. Namba 4 ya Kirumi na ya mwisho. Namba 4 ya Kirumi na ya mwisho. Jiunganishe na kutamkiwa baraka. Jiunganishe na kutamkiwa baraka. Twende haraka kidogo. Jiunganishe na kutamkiwa baraka na kuhani. Jiunganishe na kutamkiwa baraka ya Bwana na kuhani, mkato, kwenye mambo yaliyokwama kwako kwa kubeba sadaka hai. Nimeshaielezea kule juu. Kwenye mambo yaliyokwama kwako kwa kubeba sadaka hai. Msifikiri tu yanatamkwa hivi hivi. Tafuta kitu chenye mzigo kutoka, yani tafuta kitu kizito kutokana na ukubwa wa hitaji lako ulilonalo. Sawa sawa? Kilete madhabahuni Mungu, naomba unitamkie Baba jambo fulani. Utaona milango inafunguka kwako. Utaona? Utaona?
Utaona baraka ya Bwana inakaa juu yako. Kwa hiyo tafute kwenye mambo yaliyokwama kwako kwa kubeba sadaka haya. Kwenye mabano andika tafuta sadaka, mwambie akunenee, aachilie matamko. Hii pia ni kanuni. Tafuta sadaka, mwambie akunenee, mkato, aachilie matamko. Mimi hii nilitumia. Mchungaji anafahamu swala langu la kumeli lilikuwa sio jambo rahisi. Lilikuwa gumu sana. Kama ni sadaka, aseme. So nikatekea baba wa kiroho nikamwambia nimeleta hii sadaka. Naomba utamke jambo Mungu afanye. Tamka baraka ya Bwana kwa mbele ya ndoa. Katamka. Alipotaka tamka mambo makubwa kweli, nilifurahia ile kitu. Kwanza unajua nikimpata sadaka mikononi mwake, ile furaha sinashtua moyo wake kwa furaha. Sasa mpe atamke. Maana siku zote matamko ya baraka yanaambatana na furaha kwanza. Nifurahishe, nile kwanza, nishibe, nikubariki roho yangu. Sasa tayari huku nimenuna. Haya, nakuja nimenuna sasa. Yeye nifurahishe. Kuanzia leo Bwana akuwezeshe. Bwana akutane na wewe. Kivipi? Labda nina roho fulani isiyofaa ndio akutane na mimi. Hata afunguki. Lakini akishiba afuraha, Baba, mbariki mwanao. Yesu utaionaje hiyo ya furaha? Muinue. Angalia kalivyo kanyonge. Katoe kwenye unyonge huu. Kainue. Kae kamtu kakuu. Na kubariki na kunenea mema, usishue pesa. Hii mikono isishue pesa. Jam pesa. Hayo na furaha. Kwa hiyo ni kanuni pia. Ni kanuni. Unataka kuolewa na kutamkia. Unataka kuolewa. Wewe si una mume. Unataka kuolewa? Umeolewa? Haya, kama ngoja olewa. Baba, naachilia. Na mkutanisha na OG. Hey, wanapata Kiingereza kinachanganya humo furaha. Na inaenda inapenya hiyo. Robo shikata ya todobose. Na kuenda kwa lugha huko huko. Moyo umeguswa na haya nafu, yani moyo wake ameufungua kwa ukunjufu. Haya maombi ni hatari. So unakuja mikono tupu, ndio maana upokei. Tafuta kitu mkononi mwako. Mwambie mtemkie endelee. Andika angalizo tumalize. Andika angalizo tumalize. Alama ya nyota mstari unaofuata. Kuna mambo. Kwa mabano andika kama ni Uingereza andika special case mabano. Special case mabano. Kuna mambo kwa mabano andika special case. Ili yafunguke yanahitaji kinywa cha kuhani atoe tamko. Ili yafunguke yanahitaji kinywa cha kuhani atoe tamko. Kuna mambo special case mabano. Ili yafunguke yanahitaji kinywa cha kuhani atoe tamko. Atoe tamko. Kuna mambo yani special case, ili yafunguke yanahitaji kinywa cha kuhani atoe tamko. Mkato. Unapaswa ujue namna ya kujiunganisha na matamko ya kuhani. Ndio haya ambayo nimekufundisha leo. Unapaswa ujue namna ya kujiunganisha na matamko ya kuhani. Hiyo ndio shida. Kuna mambo ili yafunguke lazima kuhani atamke. Wewe cha msingi jua namna ya kujiunganisha naye. Ndio nimekufundisha hapo. Na mimi nahakikisha notes hizi umezipata zote. Unataka kuna mambo fulani yafunguke. Umeomba, pengine umetoa tu sadaka na wewe kama mwenyewe bado. Unahitaji pengine sadaka itolewe na kuhani atamke ili afunguke. Kuna siku moja nafikiri ilikuwa ni Samueli nafikiri au Daudi kwenye Biblia. Jamaa wamechakazwa mtauni, sivyo? Mtauni au nini nafikiri. Yaani wakalia wana wa Israeli, wakamwendea yule kiongozi. Wakamwambia, Bwana tuombee kwa Mungu. Jambo hili limetutesa muda mrefu. Yule kiongozi nafikiri Mungu alisema naye. Badala ya kuwatamkia akatafuta sadaka, katoa na maombi yakafanyika matamko. Kuna wakati si tu matamko yanahitaji pia na sadaka iwepo ili tatizo liondoke. Amina, umenielewa? Nikwambia fuatilia somo liishe. Hapa ni mapema mno, nafikiri sasa unaanza kuona engo zako wapi? Unaanza kuona. Kuna watu ni wagumu mno, ndio maana mnakaa.
Hapo unasema huyu mbwana mali nyingi, mbona endelea kukauka tu. Kumbe shida yake ni mgogoro wa ndani alionao. Ni mchoyo wa mali zake kwa Bwana. Kauka tu na kukauka na kukauka. Sababu ni mchoyo. Hauko tayari Mungu anufaike nayo mali yako. Kazi kuwapigia tu wengine makofi. Fulani ametoa, wewe je? Kazi kupiga vigelegele, hatutaki vigelegele, hatutaki kutoa mali. Na? Okay, ngoja tusomee, mtu wa Mungu ameshapata.
Samueli wa kwanza sura ya 7 na mstari ule wa 8 na wa 9. Anasema wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatwaa mwana kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia.
Ni sura ya ngapi? Samueli ya kwanza, si ndio? Sura ya 7.
Sura ya 7 mstari wa 8 na wa 9.
Iandike hapo sasa. Umeshafunika daftari saa nyingi.
Hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka.
Turudie tena. Ni ngapi mmeshaandika? Wengine bado. Naona sana.
Sura ya 7 mstari wa 8 mpaka wa 10.
Iandike hapo. Sura ya 7 mstari wa 8 mpaka wa 10. Amina. Amina. Bwana asifiwe sana. Nafikiri tunaishia hapo, alafu tunaingia kwenye maombi yetu. Amina. Amina. Wangapi wamefurahia na somo? Kuna kitu umejifunza? Kuna kitu umejifunza? Asifiwe Yesu. Unayeenda nje, naomba urudi ndani. Rudi tu kwanza. Bwana asifiwe. Naomba mic nyingine. Funika daftari lako. Katika kipengele hiki na hata watu wawili angalau watueleze umejifunza nini. So watu wawili, baadaye mama mchungaji utafuata, alafu atamalizia ndugu hapa.
Amina.
Angalau leo tusikie sauti yako. Karibu kwa ufupi tu.
Mimi katika kipengele hiki, ikiwa ni jambo la tatu la namna ya kujiungamanisha na baraka ya Bwana, ambalo ni matamko ya kikuhani na madhabahu. Mimi binafsi nimejifunza kwamba kuna nguvu kubwa ya mtu kupokea baraka ya Bwana pale anapokuwa anajiungamanisha na matamko ya kikuhani pamoja na madhabahu. Na tumejifunza pia kwamba haya matamko ya kikuhani huwa hayaji tu, yanakuja pale mtu ambapo anafanya mambo ya muhimu na ya msingi,
Ambayo ni yapi?
ambayo moja nimesema ni pale ambapo mtu anakuwa anajiunganisha moja kwa moja na kuhani mtumishi, kwa maana kugusa maisha ya mtumishi wa Mungu na maono alionayo.
Na maono alionayo. Ndio.
Amen.
Asante. Tupate kutoka kwa mjumbe mwingine ambaye nimemtaja. Karibu. Baadaye atafuata huyu hapa mama mchungaji, baadaye wewe. Alafu baadaye huyu anayepeleka ni wewe. Kama kuna sote wenzako, karibu.
Bwana asifiwe. Amen. Na mimi nitumie dakika kidogo tu kuzungumza kwamba jinsi ya kukalisha baraka kwenye maisha yangu. Tukawa tumefikia leo matamko ya kikuhani. Nilichojifunza katika mengi ambayo amezungumza, nizungumze tu eneo moja kwamba matamko ya kikuhani yanatanguliwa na furaha. Bwana asifiwe.
Na furaha inatengenezwa na nini?
Matendo mema ambayo mimi kama mtoto wa Mungu ambaye niko chini ya kuhani nitakayoyafanya kwa kuhani yanazalisha furaha ndani ya moyo wake.
Jamani, makofi.
Kwa maana kwamba nilichojifunza, ili kuhani anachotamka kiweze kuleta matokeo, nihakikishe kwanza nimeufanya moyo wake ufurahi kwa kumnenea vizuri, kwa kujishughulisha na maisha yake katika namna njema. Akifurahi kila atakachosema kitazaa matokeo. Ila kumbe kuna wakati anaweza kanena tu ili kwa sababu nimesema sema, akasema tu ili kusudi anifurahishe, lakini akiwezi kuzaliwa kitu.
Kumbe sasa anaweza Akakutamkia, kama hauna namna moja ama mbili inayomgusa, yale matamko yanakosa nguvu ya kuleta matokeo. Sio unaona hapo eh? Kwa hiyo kutamkia ni pale ambapo kwanza ile kanuni ya mbinguni ile inasema, kanuni ya ulimwengu wa roho ya kiungu ya mbinguni inasema huwezi kupokea vya kimungu pasipo kwanza kupanda kwa Mungu madhabahu yake. Unaona kitu? Kwa hiyo huwezi kufanikiwa katika hilo. Lakini pia tumejifunza, unapoiendea madhabahu, muamini yule kuhani wa hiyo madhabahu na kile ambacho anasema kipe nafasi kwenye maisha yako, kwamba kicontrol, kiendeshe maisha yako. Asante sana na kushukuru sana. Wa nyuma yako hapo, huyo kwanza, alafu baadaye atamalizia. Karibu. Haraka haraka.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nimejifunza kwamba kujiunganisha na baraka ya Bwana kupitia madhabahu au mchungaji. Jambo la kwanza ni kugusa maisha yake, kujiunganisha kwa kugusa maisha yake. Lakini pia nilichojifunza ni kwamba matamko ya baraka yanaambatana na moyo wa furaha, lakini bii yake ni kwamba kwa mchungaji au kwa kuhani, kwa lugha.
Moyo wa furaha kwa nani?
Moyo wa furaha kwa kuhani ndio unaofanya, unaosapoti kutamkiwa mema yakatokea yenye matokeo
Unamfurahishaje sasa ili pia aweze kutamka?
kwa kutenda jambo ambalo litagusa maisha yake au maono alionayo juu ya kanisa.
Mfano,
Mfano kama kusapoti kazi ya Mungu, lakini pia na kugusa.
unasapotije? Unaishangilia kwa makofi, yaani kama vile ufunguki hivi.
Amen. Kusapoti maono ya mchungaji kama vile ujenzi wa kanisa au kuombea kazi ya Mungu.
Kifupi labda tuweke tu kwamba kusapoti maono yake kwa mali yako ulionayo.
Ndiyo.
Kwa mali yako ulionayo. Sawa sawa. Kuna semina zinakuja, wanakuja watumishi watoka mbali, ndio tuwasafirisha, ndio. Anaanza kuwaza mshirika lazima ujiongeze. Sasa watu wote mfanye Unaweza ukasapoti zaidi. Sawa sawa, wewe mwenyewe ukasema jamani, naomba nijue kwani gharama ni kiasi gani kutoka hapa kwenda sehemu fulani. Wewe unafanya sehemu yako. Sawa sawa. Huyo kiongozi ataona umemshika mkono, atakuona ni mtu wa muhimu kwake. Atakutamkia vitu vikubwa ambavyo sio vya kawaida. Kwa hiyo jifunze kujitoa, hiyo ni fursa. Amina. Naomba mpe na ndugu wa mwisho hapo, twende tukaombe.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina lako ni vizuri, jina lako pia kutaja. Wengine walikuwa wataji majina yao.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Morris Victor. Katika somo la mtumishi aliyofundisha hapa, matamko ya madhabahu kwa kuhani, yaani kwamba jinsi kuhani wa madhabahu anaweza kumtamkia mshirika au muumini, namna gani muumini anapata baraka au namna gani muumini anaweza kubarikiwa. Nimejifunza kwamba moja, kwamba kumbe kwenye kila kazi yote ile kuna kanuni zake, na kanuni moja ambayo tumeisoma hapa ya kiroho kwamba kumbe huwezi kupata kitu chochote bila wewe kupanda sehemu yoyote. Ina maana kumbe katika maisha yangu mimi nilikuwa najua tu kwamba kumbe unaweza kupokea hapa, kumbe lazima na wewe na mimi mwenyewe nichangie, nitoe ili nipate. Kwa hiyo kumbe katika kanuni, njia yote ambayo kuhani anafanya lazima uwe mtii kwake. Maanake lazima uelewe kile anachokuelekeza na wewe ufuatilie mambo ambayo anataka kuhani useme. Kwa hiyo mmoja alijifunza hiyo kanuni ya kiroho, nyingine alijifunza kwamba lazima niwe mtii kwa kuhani ili yale yanayotamka kuhani niweze kuyapokea kutokana na ule utii wangu kwake. Ya pili kwamba na nguvu ya madhabahu ilivyo, kwamba madhabahu yote ambayo sio kila madhabahu, sio kila madhabahu lazima tujiungamanishe nayo, ila kuna madhabahu ambayo kuhani yule anaisema, anaidumia ile ndio na sisi tupate tujihuzunishe kwake, yani tujiaminishe kwake, na sio mshirika wa kutangatanga.
Tujihudhurishe. Nakushukuru sana, uko vizuri, najua na mambo mengi umeelewa, moyo unataka kuendelea kutamka, lakini kwa sababu ya muda sio rafiki, naomba tuishie hapo.
Usiwe mshirika wa kutangatanga.
Bwana asifiwe sana. Naomba tumpigie Yesu makofi. Kwa habari ya neno la Mungu, mafundisho tumeishia. Naomba nimshukuru Mungu. Baada ya hapo tukawa tumemaliza kwa maana ya kujifunza, na wanaotufuatilia tutakuwa ni mwisho wetu na wao hapo. Baba, asante kwa neema yako na kibali. Naomba neno hili lilete matokeo kwa mke na mme huyu, ligeuze hali zao, ukazae matunda ndani yao. Sema nao kibinafsi, wawe tayari kutumikia shauri lako.
Kuhusiana na mtumishi wako, ukawainue sana na ukaidhihirishe baraka yako juu yao katika jina la Yesu Kristo, amen.